Bwana John Pombe Magufuli alitufanya mpaka watu ambao tulikuwa hatutaki kuangalia taarifa ya habari. Miaka na miaka tulikuwa hatuangaliagi taarifa za habari, lakini wakati wake kila siku tulikuwa tunaingia mtandaoni kutaka kujua baba anaongea nini. Tulikuwa tunaingia mtandaoni kutaka kujua leo hii rais wetu kipenzi chetu ameongea nini. Lakini kwa sasa hata kuna wengine ukiona ile channel ya Ikulu ile, basi unaona tulishaachaga kupitia tangu alivyokufa, basi naye ni kama amekufa nayo. Hatuna kitu ambacho tunataka kusikia kwa watu wote, kwa sababu kila unachosikia unahisi ni maumivu. Lakini tulichokuwa tunakisikia kwa Magufuli zamani, tulikuwa tunaona kila tunachokisikia, tulikuwa tunaona anatufungua akili, tulikuwa tunaona ni baba anayewahurumia watoto wake, yani tulikuwa tunaona yani ni mtu ambaye anatupenda sana. Lakini kwa sasa kila tunachosikia ambacho tutataka kuangalia kwamba sasa hapa nigusepo, utakachosikia unaona ni kama vile akinihusu, unaona ni kama vile kuna kipi ambacho, kuna maumivu gani ambayo nimeongezewa leo. Lakini kwa John alitufanya tupende nchi yetu, alitufanya tujifurahie, tusijione tena kama watu ambao tumepotea kuwepo Tanzania, tusitamani tena kuzaliwa mpaka Ulaya. Lakini kwa sasa msema kweli, mpenzi wa Mungu, nina muda mrefu sijapitia, hata nikiona tu ushungi, yani nikiona tu ushungi moyo unaniuma, roho inauma, yani roho inauma, yani hata kutaka tu uguse unashangaa, yani roho inauma kwamba da, Mungu si utuhurumie. Unajiuliza, unawaangalia kwa ile kwamba hivi Mungu na hawa ni watu wana mioyo ya watu, unaangalia unaona tu ngoja ngoja nipite, ni watu hawa kweli, hawa wanayoyafanya kweli, haya wanayotufanyia kweli, hivi wenyewe hata chembe za huruma hawanazo kweli?
Ni nani ambaye angeweza mama akafurahi kwa vitendo hivi tunavyofaniziwa na bado akaselebrate wakati watoto wetu wanakufa njaa kule, watu hawana vyakula, saa nyingine hawana maji, mahospitali hawana madawa, usafiri ni shida, tunafukuzana na watoto maskini kuwaomba kodi. Hii kodi ambayo iko pale tumepewa na Mungu hatuishughulikii, ni unyama. Na kama ni dhambi, hii ni dhambi kubwa. Mimi ndugu zangu, nilipozungumza kwamba hii lazima we have to fight for this, sio kwamba mimi sina damu, nina damu, lakini damu yangu haina faida kama wananchi wa Tanzania walionichagua kwa moyo wao bila hata kuwahonga, na Mungu akawabariki kwamba mpeni huyu, halafu nisimame pale nikawe mmoja wa wasaliti. Siwezi nikasimama pale mbele nione wizi huu unaofanyika nikakae kimya. Nitaulizwa siku ya mwisho wangu. Na ninasema hakuna mchanga kutoka nje. Madhahabu haya si ni mengi? Si ningesema na mimi nisafishie kule nikakae huko Ulaya. Kwani waliokuwa wanashusha percentage mpaka zero, unafikiri walikuwa wanafanya bure? Hawakujali maisha ya Watanzania, walijali maisha yao. Saa nyingine nikizungumza openly mnaniona mimi mtu wa ajabu, lakini ni vyema angalau nizungumze machungu ninayoyaona kwa ajili ya Watanzania kuliko kukaa kimya. Tukiendelea kukaa kimya tunaliangamiza taifa. Ukimya wetu na kuoneana aibu, tumeendelea kuliangamiza taifa.
Tutakuja kujibu mbele ya Mungu, hata makaburi yetu yalistahili kupigwa. It's so painful. It's really painful. Ukienda leo mtaani ukaangalia watu Kariakoo, nenda Manzese, nenda wapi, nenda mikoani, unaweza ukaona maisha ya Watanzania walionayo ni ya mateso. Nenda katika kila mkoa. Mimi nimezunguka Tanzania nzima wakati nikiomba kura, mpaka nilikuwa najiuliza kwa nini hata ninaomba hii kazi. Umaskini wa Watanzania wanaokuzunguka, lakini wanakutuma nenda katusaidie. Kwenye bomba la mafuta la Uganda, mafuta ni yao, amekuja mwekezaji, lakini wameshare, wamecalculate ile cost yao, iliyobaki ni faida ya Uganda pamoja na mwekezaji, wanashare. Hawatapata 4%. Nafikiri wanashare the interest ya zaidi ya 70%. Sisi dhahabu ni yako, almasi ni yako, Gramford ni yako, mafuta ni yako, unamwambia chukua, utakapofikiria huko na mimi utanipa. Halafu anakuja pale anamwambia you are so poor, this country is so poor. Benki Kuu wangekuwa wanachukua rekodi ya dhahabu hizi zinazosafirishwa. Dhahabu ni reserve kama pesa. Tusingekuwa tunahesabika nchi hii ni maskini. Na kwenye export yetu ingepanda juu. Pale BOT kuna PhD 17. PhD 17. These are the results. Wanasheria wako wengi wamefundishwa na Profesa Kabudi. Sifahamu alikuwa anawafundisha nini. Wakiingia kwenye mikataba kama hii, ile sheria yote inapotea. Wanasaini chochote wanachoambiwa. Na saa nyingine draft ya contract zinatoka zimeandaliwa kule, wao wanakuja kuinishwa. This is the country. Tumerogwa na nani? Basi kama tumerogwa, basi mtuombee ninyi wachungaji, mapadri, mashehe. Kama ni mapepo basi yakaondoke.
Njoo Bwana, njoo Bwana, sisi tu watu wako. Mebaki wewe Mungu, tunayekutazama, tunayekutumainia. Yamkini ulikubali, uliruhusu Magufuli aondoke, ili hata kama utakapotupatia mtu mwingine, kwa maumivu ambayo tunapitia sasa hivi, tuje tujue thamani yake na tuweze kumlinda na kumthamini. Amen.